Naam, baada ya hilo niko kwako wewe mzazi. Yaani kama nisipokusema wewe mzazi nitakuwa nimefanya kosa kubwa sana. Nisipozungumza na wewe mzazi nitakuwa nimefanya kosa kubwa, kwa sababu Mungu alitoa nafasi yake yeye, alitoa cheo chake yeye akakupa wewe hapa duniani, kwamba wewe utakuwa ni kama Mungu wa huyu mtoto. Yaani wewe mzazi ndiye sasa unayetengeneza future huyu mtoto, ndio unayaona maisha ya kesho ya mtoto huyu. Yaani umepewa nafasi ya Mungu, ndio maana mzazi analaani, mzazi anabariki, kwa sababu Mungu ameona sasa akupe wewe cheo. Kwa hiyo ukichezea nafasi yako vibaya, manake umechezea nafasi ya Mungu vibaya. Ukishindwa kufanya vizuri kwa mtoto, manake umeshindwa kufanya nafasi ya Mungu, umeshindwa kuitendea kazi vizuri nafasi ya Mungu. Leo nitazungumzia kuhusu malezi ya kudekeza. Ni wazazi wengi sana mmekuwa mkiamini kwamba kumdekeza mtoto ni kumfanya aishi maisha bora. Kumdekeza mtoto ni kumfanya mtoto akuone wewe ni bora sana kuliko chochote hapa ulimwenguni. Kumdekeza mtoto mnaamini kwamba ndiko ujanja au ndio utandawazi. Kumbe ni vitu ambavyo vinakwenda kinyume. Sisi tunakwenda huku, nyie mnakwenda huku. Alafu na nyie mnajiunga nasi, kwa mnakuwa mnakuja nyume nyume, hamfanyagi vizuri. Kwa hiyo madhara ya kumdekeza mtoto, mojawapo, sio yote, mojawapo, moja ya madhara ya kumdekeza mtoto ni hili: mtoto kupata mimba za utotoni. Hii imeingilianaje? Imeingiaje? Tena wewe unaonekana ndo namba moja wewe. Siku hizi ukizingatia vyakula vimekuwa vingi sana, sio vile vya asili, vinasababisha hata watoto wanapokula chakula, sisi tunapokula chakula, watoto wetu wanakuja, homoni zinakuja kuzaliwa mapema kabla ya wakati wake. Hivyo basi mtoto ana uwezo wa kupata mimba hata akiwa na miaka 8, mtoto anapata mimba hata akiwa na miaka 9, wengine wanapata mimba akiwa na miaka 12, wengine wanapata mimba akiwa na miaka 14, tena hapo 14 ndo like kama wote. Hivyo basi kudekeza mtoto kunamsababisha yule mtoto, kunasababisha, sio kwamba kila anayedekezwa anafanya, ila kudekeza mtoto manake unamuathiri kisaikolojia, kutasababisha yule mtoto kuja kupata mimba za mapema, yani mimba za utotoni. Na hata kama anapokuja kuwa mtu mzima anaweza kupata mimba nje ya ndoa, hata kama anakuwa kaishaolewa na mume wake, lakini asilimia kubwa wanaodekezwa anatoka nje ya ndoa na anapata mimba. Wengine wanazaa watoto wako kwenye ndoa na wanazaa mtoto wa nje ya ndoa. Hayo ndo madhara ya kudekeza. Kivipi sasa? Hilo ndo swali kubwa. Kivipi? Nitaambia kwa ule uelewa ambao ninao mimi. Nitaambia kwa uelewa ambao ninao mimi. Swala la kudekeza mtoto. Mtoto unapomdekeza unamtengenezea akili yake kwamba lolote anaweza akafanya likiwa liko chini ya amri yake. Lolote anaweza akafanya likiwa chini ya amri yake, kwa sababu mzazi hujamkanya. Wakati vitabu vya dini vimeandika, nitasema kwa kile ambacho nakifahamu, Biblia imeandika mtoto asinyimwe mapigo na fimbo zinaondoa ujinga. Sasa wengi mnaona kutumia fimbo ni ujinga, mnaficha huku, unatumia lipstick. Wewe mjo, unampa, unamsaidia, unamponza. Tena wengine, acha nisiseme mengi. Hayo ndio kwenu wazazi. Kwa hiyo mnaodekeza watoto, jamani, please, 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 anko wangu nataka akuwe vizuri. Mimi mwenyewe nimetiwa bakola hapa. Mpaka leo unaniona hapa. Ningekuwa nadekeza mimi ningekuwa siongei na wewe hapa. Kwani ningekuwa sikwambii haya. Lakini ni kwa sababu wazazi walichukua nafasi yao nzuri. Ile nafasi waliopewa na Mungu wameifanyia kazi. Hivyo tuifanyie kazi nafasi ambayo mmepewa, tusidekeze watoto. Okay, tuliishia Boss Baby wanafunga mlango mbao, wanafanikiwa kuingia kule ndani. Hatujui wanaenda kuchukua kitu gani. Okay, yani asanteni sana. Ni kweli nimependeza. Msimbazi Fashion amefanya vizuri sana. Anapatikana hapo mtaa wa Kariakoo. Ukienda Kariakoo pale, Msimbazi, mtaa wa Msimbazi. Ukishaingia ile barabara inaenda kwenye mwendo kasi kule kupanda, unaangalia upande wa kushoto hapa. Mkabala na jengo la Simba Sports Club. Mkabala na jengo Simba Sports Club, lile jengo liko hapa mkabala upande wa kushoto tu hapa. Msimbazi Fashion iko wapi? Unacheki bango lao liko pale juu. Basi hapo unaweza ukaenda na kujipatia mavazi. Wale ni zaidi ya madaktari. Yaani unapewa nguo na unapewa ushauri. Kuna mtu anasema mimi sipendezagi. Sasa ukienda pale utapendeza. Mi bonge, yani mimi sijawahi kupendeza. Nenda pale. Unapewa na ushauri. Bure, sio na hela. Muamini. Okay, tuendelee kuangalia katuni yetu Boss Baby na team watafanikiwa. Walichokifata ni nini?
Tenda kujua huko. It's been a long day without you, my friend. And if when I did it with it and I see you again. Oh.